Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwanza ni washukuru waandishi wote mkoa wa Dodoma. Nipenda kwa taarifa kwamba jeshi la polisi linaendelea na upambanaji wa uhalifu katika maeneo yote ya mkoa wa Dodoma. Tunayo matukio makubwa mawili. La kwanza ni tukio la mauaji ambalo limetokea tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka huu majira ya saa 9:30 maeneo ya Area C katika kata ya Mlimwa C katika kata ya Mlimwa katika jiji la Dodoma, ambapo mtu mmoja Patrick Dennis miaka 22 mkazi wa Area A aliuawa na kupigwa kitu kizito kichwani na kisha kupora pikipiki yake. Na msako mkali ulifanyika na kufanikiwa kukamata mtu mmoja Ali Mohamed Musa miaka 22 dereva wa bodaboda na mkazi wa Hazina. Katika uchunguzi wa awali inaonekana mtuhumiwa alikuwa akifanya matukio hayo ya muda mrefu ya unyang'anyi wa kutumia silaha ya kutumia pikipiki, ambayo alikuwa ananyang'anya kwa unyang'anyi wa pikipiki kwa kutumia nguvu, lakini ilikuwa ni kuwania mali na ilikuwa ni kupata kipato. Katika tukio hilo mtuhumiwa huyo amekamatwa akiwa na pikipiki ambayo tayari marehemu alikuwa ndiye anaitumia wakati wa usiku. Mtuhumiwa yuko ndani na uchunguzi unaendelea kufanyika na pikipiki tayari marehemu alifariki saa 9:30, alijeruhiwa saa 9:30 usiku, akakamatwa mtuhumiwa karibu saa 11 na kufariki saa 11:30, lakini tunampata mtuhumiwa akiwa tayari akiwa na pikipiki ambayo marehemu alikuwa nayo kabla ya kuuawa. Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia matukio mengine, lakini pia sambamba na hiyo tumekamata pikipiki 9 mnaziona hapo kutoka kwa mtu mmoja Ramadhani Abdul Ayubu Ramadhani miaka 20 mkazi wa Mnarani wilaya ya Kondoa mkoa wa Dodoma, akiwa na jumla ya pikipiki 9 zote aina ya Boxer, na kati yake pikipiki 6 hazina namba za usajili. Lakini pia tumekamata kwake kadi 21, vibao vya usajili wa pikipiki 5, stika za bima nakala 8 zilizobanduliwa kwenye pikipiki. Mtuhumiwa anaonekana ni mpokeaji wa mali za wizi. Pikipiki zilizokamatwa naweza kuwasomea namba ya chassis namba ni kama ifuatavyo. Pikipiki ya kwanza ni MC 941914 CHK, chassis namba MD 2B15 BY7 KWD 91537. Ya pili ni MC 858895 DYM, chassis namba MD 2 A21 BY5 JWM 91584 mwisho. Namba tatu MC 662 CCEH, namba chassis namba MD 2 A 21 BY 1 KWL 92147. Ya nne ni chassis namba MD 2A 21 BY9 KWD 86 955. Ya tano chassis namba MD 2 2A 21 BY AKWC 94060 mwisho. Ya sita ni chassis namba MD 2 BY 15 BY 8 HWC 990 533. Ya saba ni chassis namba MD 2A 21 BY 5 HWC 88641. Ya nane ni chassis namba MD 2A 21 BY 5 JWC 89525. Na kenda ni chassis namba MD 2A 21 BY 9 KWE 93695. Kwa hiyo mnaweza kuona vibao vilivyobanduliwa kwenye pikipiki hizo sasa ni MC 261 281 BDA, MC 995 BMY, MC 699 BMC BVC na MC 948 CGD na MC 441 CGX. Stika za bima ambazo zimebanduliwa kwenye pikipiki hizo nazo zimetajwa hapa: Boxer MC 509 BVD Boxer hiyo, MC 546 BZC Boxer, MC 218 BDA Boxer, MC 984 CHZ TVC na MC 703 CAG na Boxer na MC 98948 CGD Boxer, na kibao cha namba za usajili pia kimekamatwa. Stika za Sumatra nazo zilikuwa pia zimebanduliwa, nazo zimetajwa hapa juu. Kwa hiyo nachotaka kutuma wito wangu na nataka kusema kwa ndugu yetu waandishi wa habari ni kwamba sisi kama jeshi la polisi, pamoja na kwamba kuna tatizo la ugonjwa wa corona COVID-19, kwamba sisi hatujakunja mikono, tunaendelea kusimamia uhalifu na wahalifu tunataka kuwaambia kwamba waache mambo ya uhalifu. Kipindi hiki ambako serikali inapambana na ugonjwa wa corona, wajiache kujihusisha na uhalifu. Lakini pipi sisi polisi hatutarudi nyuma kwa sababu kuna ugonjwa. Sisi tuko mbele kuhakikisha kwamba uhalifu hautendeki na wananchi wanaendelea kuwa salama. Kwa hiyo waandishi wa habari watake niwaambie muendelee kutusaidia jeshi la polisi pamoja na tatizo la ugonjwa uliopo. Muendelee kutusaidia kupambana na uhalifu kwa njia ya kuhabarisha wananchi. Kwa mfano kufunga tracking system, kufunga kitu kingamuzi kinachoweza kufuatilia mienendo ya pikipiki kitatusaidia kujua pikipiki zetu zinazoibiwa ni wapi. Mnaona hizi pikipiki zilikuwa zinaibiwa, zilikuwa zinangoja msimu wa kuvuna mahindi au mazao wabadilishane na mazao. Ndio mnavyoona. Unaona pikipiki nyingi mtaziona, baadhi ya nyingine zimepoteza kwa kupuliziwa rangi nyingine, kuzipoteza, na nyingine hazina vibao vya namba. Na hizi nyingine mlizoziona vibao vya namba vimebanduliwa, na maana hata kama vingekuwepo vingine ni vyote ni fake, ni vitu ambavyo si halisia. Kwa hiyo mnaweza mkaona kama hapo mnatuona hapa. Hii inawezekana namba ya pikipiki sio sawa sawa. Hii namba ya pikipiki inaweza kuwa sio sawa sawa, mnaona. Lakini mnaanza kuona hapa amepulizia rangi. Hapa akapuliza rangi. Naona rangi aliyopulizia kwenye mudguard. Naona hizi pia hazina plate number. Hizi mnaona plate number hakuna. Plate number hakuna. Naona hii imeweka hapa Aslay moyo jeuri.
Oya, hizo sitaki au
Hakuna chochote, hakuna plate number. Aslay moyo jeuri, Aslay moyo jeuri.
sasa hiyo lazima utaingia kwenye nani, utaingia kwenye kamera wewe.
Naweza kuona hizi zimepuliziwa rangi, kwa inaweza kuwa ni fake. Lakini mbele pia wamepulizia rangi kupoteza utambuzi wa mwenye pikipiki ambaye ameibiwa. Kwa hiyo tunaweza kuwaambia jamani, mtusaidie waandishi wa habari. Lakini sambamba na hiyo, Dodoma tayari tumeshaingiliwa na ugonjwa wa COVID-19. Kwa hiyo wito kwa waandishi wa habari wenyewe, kwanza nyinyi muwe kama dira, muwe kama chachu kuonyesha mfano mzuri wa kuvaa barakoa, lakini pia kukaa kwa distance. Lakini muendelee kutoa taarifa kwa wananchi wa mkoa wetu wa Dodoma. Tayari tumeshaingiliwa, tuna wagonjwa karibu watatu kama walivyokwisha tangaza viongozi wetu wakuu wa kitaifa, hasa Mheshimiwa Waziri wa Afya. Kwa hiyo tuendelee kuwaelimisha wananchi kukaa kile kiwango cha umbali ambao umeelezwa kisheria na kiafya. Na waandishi muendelee kuwa msaada kwa kuhabarisha wananchi, kuwaelimisha kwamba huu ugonjwa hauna polisi, hauna kamanda, kila mmoja unaweza kumpata, ikiwemo na nyinyi waandishi wa habari. Muendelee kuwa chachu na muendelee kuwa ni mfano bora wa kuelimisha wananchi tuweze kuepukana na maambukizi yanaweza kujitokeza katika mkoa wetu ambapo ndio makao makuu ya nchi. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wa Dodoma wafuate taratibu za kanuni za afya kama ilivyokwisha elekezwa na viongozi ili kuepukana na magonjwa haya. Na sisi kama polisi tunajua pia ni victim wa magonjwa haya. Watu waepuke kutenda uhalifu kuja vituo vya polisi, kwa sababu ili tuepushe msongamano ni lazima pia watu waepuke kutenda makosa mitaani na kuja kituo cha polisi ili tuweze kubaki salama. Pale vituoni watu wanakuja wanatoa taarifa, lazima tukamate. Tukikamata watu wanakuja kujazana vituoni ambavyo vinaweza kupelekea kuletea maambukizi ambayo tungeweza kuyaepuka kwa kufuata masharti ambayo yamekwisha tolewa. Kuna maswali?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.
Kwa Kwanza ni washukuru waandishi wote mkoa wa Dodoma. Nipenda kwa taarifa kwamba